Ma labisahu lkuffar, nguo ambayo kwamba iliyovaliwa na kafiri. Wacha ile ambayo ni mpya imeshonwa ama imetengenezwa na yule ambaye ni Myahudi na Mnaswara, ukaenda ukanunua. Masala ya pili twazungumzia nguo ambayo imevaliwa na ambaye si Muislamu, kisha ile nguo akakupa wewe uswalie. Je, swala yako inakubalika ama haikubaliki? Ndio masala ya pili hayo. Tajuzu salatu, inafaa swala fima labisahu lkuffar, katika lile vazi ambalo limevaliwa na yule kafiri. Wa huwa madhhabu ljumhur, hayo ndio madhehebu ya maulama Alhanafiya washafiiya walhanabila, yani watu wa Abi Hanifa, Imamu Shafii pamoja na Ahmad ibn Hanbal wamekubaliana inafaa kuswalia vazi hilo. Wa huwa qaulu dhahiriya, pia ni kauli ya watu wa Adh-Dhahiriya. Wa qaulun inda Alhanafiya, pia ni kauli kwa upande wa watu wa Abi Hanifa. Yajuzu salatu, kwamba inafaa swala fi thiyabi ahli dhimmati, katika vazi la wale ambao kwamba wako katika dhamana. Wale ambao wako katika dhamana wanaokusudiwa hapa, wakati huo Uislamu ndio unatawala ulimwengu mzima. Kulikuwa wale ambao si Waislamu, lakini hawa ni wale ambao walikuwa wanalipa jizya, wanalipa nini? Kodi, wanalipa katika Uislamu. Kwa hiyo hawa ambao wanaitwa ahli dhimma hawa vile vile inafaa kutumia mavazi yao sisi kuswalia, illa liizara wasarawila, isipokuwa ile shuka ya chini au kikoi au saruni wengine wanaita, au ile suruale. Kwa nini? Yaani ina maana shati lake, shuka yake ya juu unaweza kutumia uswalia, lakini nguo yake ya chini hauwezi kutumia kuswalia. Limadha? Ni kwa nini? Anasema liqurbihima min mawdhi'i alhadathi, kwa sababu ya kikoi au shuka ile ya chini au suruale ipo karibu na sehemu za siri za yule mwanadamu. Alo, mwanielewa kivipi sasa? Warubama la yastanzihuna min albauli, na huenda wakawa hawajisafishi kutokamana na ule mkojo. Ili vazi la juu siliko salama, akikupa akikwambia swalia, unafanya nini? Lakini je, ili vazi la chini sasa la yule asiyekuwa Muislamu, kwa nini lisifae katika kuliswalia? Ni kwa sababu lile vazi liko karibu na sehemu za siri, na pindi wanapokwenda haja ndogo au haja kubwa hawajisafishi vyema. Wengi katika wale ambao si Waislamu wanapokwenda haja ndogo hawatumii maji. Ni kweli si kweli? Mtu anakwenda pale, anasimama, anakojoa, akishamaliza anamkukuta yule mjomba, anamrudisha nini ndani ya suruale, yale matone yote yanaingia kwenye nini? Kwenye nguo. Hiyo nguo iko tahara kweli? Itakuwa moja kwa moja sio safi, si ndio? Lakini pia anapokwenda haja kubwa, Sheikh, huwa anatumia nini? Anatumia tishu, sio? Anatumia nini? Anatumia tishu, hatumii maji. Kwa upande mwingine, katika upande wa haja kubwa anaweza kusamehewa maafuun, kwa sababu hiyo tishu ni sehemu ya kujisafisha ikiwa kavu, sio? Lakini upande wa mkojo moja kwa moja hilo jambo uhakika upo ya kwamba hawatumii maji. Kwa maana hiyo nguo hiyo ya chini huwezi kuitumia kufanya nini? Kuswalia. Faswara shabihan biyadi almustayqidhi, jambo hilo likawa limefanana na mkono wa yule ambaye aliyeamka, mkono wa mtu ambaye Amka. Kivipi hapa ya jamaa? Mwanadamu anapokuwa amelala, je, huwa anajua mikono yake imelala wapi? Halo, mwanielewa Kiswahili? Lakini mimi na wewe ikiwa tumelala usingizi, na usingizi ni nusu ya kifo, sio? Wakati umelala, huu mkono wako pia unaujua umelala wapi?
Anaweka kwa mkono yake hapo sehemu hiyo. Ndio kawaida yake hiyo.
Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa idha staiqadha ahadukum, na pindi anapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutokamana na usingizi wake aliyoulala, falyaghsil yadahu, na aoshe huu mkono wake, na aoshe huu mkono wake. Kwa nini auoshe huo mkono? Tena anasema auoshe mkono wake kabla an yudkhilahu fi wuduihi, kabla hajauingiza kwenye chombo chake cha kutawadhia. Sikuna yule mtu ambaye kwamba amechukua jagi lake anataka kutawadha, sasa anatumbukiza mikono alafu anatoa maji akitawadha. Sasa kabla hujaamua kutawadha kupitia yale maji ambayo yako kwenye kile chombo, watakiwa ufanye nini? Uioshe hii mikono yako. Hikima ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat yaduhu, wapi umelala mkono wake. Sijui kama mwanielewa. Hii ni hadithi sahihi, ipo kwenye Sahihi al-Bukhari kwa nambari 162, sawa? Hadithi hii inatufundisha ya kwamba mwanadamu anapokuwa amelala huwa hajijui. Wakati mwingine yule mwanadamu hii mikono yake huwa inalala sehemu zake za siri. Pengine mwenyewe alikuwa anawashwa huko Sodoma, akautumbukiza akajikuna we, kisha mkono akauacha umo umo ndani. Lakini alipokuwa ameamka, huu mkono haupo kwenye sehemu ya siri. Au pengine wawashwa huko nyuma ukajikuna huko vizuri. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Mupo? Lakini sasa mtu kama yule anapokuwa ameamka hawezi kujua mkono wake ulilala wapi. Ndio maana anaambiwa auoshe mkono wake kabla hajauingiza kwenye chombo cha kutawadhia kwa ajili ya kutawadha. Sasa mfano huu ni mfano wa yule ambaye kwamba sio Muislamu, amekupa lile vazi lake la chini ulitumie katika kuswalia. Sijui kama mwanielewa vizuri. Hauwezi kujua lile vazi wakati alikuwa anakojoa alijisafisha kutokamana na mkojo au la. Umenielewa? Kwa hiyo kama una hiyo shaka ya kwamba hii nguo ya chini haipo salama kutokamana na najisi, tumia vazi la juu, usitumie vazi la chini kwa sababu halipo salama. Halo, mwanielewa vizuri lakini hapo? Kisha mfano mwingine akautoa wa minqari dajajati lmikhlati, na kama mfano wa mdomo mrefu wa yule kuku ambaye kwamba anakula najisi na uchafu. Kuweni makini hapo eh? Nafikiri nimewaacha hoi. Kuna baadhi ya watu hawali nyama ya kuku ambaye mdomo wake ni mrefu. Kuku ambaye mwenye mdomo mrefu huwa anakula kila aina ya uchafu. Sijui kama mwanielewa. Sasa kulingana na hali aliyokuwa nayo, baadhi ya watu hawawezi kula kuku wa aina hiyo, lakini kisheria inafaa. Hata akalamavi, si wakati mwingine huwa mtoto anakunya pale, sio? Tunazungumza lugha, tunaelimishana, ndio maana nataja kinyesi waziwazi, sawa chef? Maana kuna wengine ukiwatajia kwa mafumbo hawakuelewi, lazima utaje direct, sio? Mtoto pale amekunya nje ya nyumba, maana kuna wale watoto wadogo ambao wanahofiwa kwenda chooni, pengine wataumia kule, sio? Mama, mimi nataka kupupua. Haya haya haya, hapo hapo ametolewa kwenye uwanja tu hapo, anaangusha vyombo vyake.
Wakati anaviangusha vile vyombo, ndani ya kile kinyesi huwa kuna maharagwe, kuna tembe za mahindi, kuna tembe za mchele. Si kama mwanielewa? Kuku anaweza kupita pale akafanya nini? Akadonoa donoa kwenye kile kinyesi pale. Je, utakapomwona kuku adonoa donoa kwenye kile kinyesi, ina maana huyo kuku ni haramu, hafai kuliwa? Itakuwa si mzima wa akili wewe. Yule kuku anafaa kufanya nini? Kuliwa. Tumeelewana vyema ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai Lilkasani, kitabu nambari 1 ukurasa wa 81. Wa fi hashiyati Ibn Abidin, kitabu nambari 1 ukurasa wa 205. Wa fil Majmu'i Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 264. Wa fi Kishafi Alqina'i Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa wa 53. Wa fil Muhalla libni Hazm, kitabu nambari 2 ukurasa wa 394. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, kwanza kutokamana na Qur'an. Umumu qauli llahi jalla wa ala, ni kuenea na kukusanya neno la Mwenyezi Mungu lilotukuka. Lipi? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba amewaumbia kwa ajili yenu vilivyomo ndani ya ardhi vyote ni vya kwenu. Sijui kama mwanielewa. Vile ambavyo viko kwenye ardhi Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili ya sisi. Sasa hii aya inamaanisha ya kwamba kila kilichoumbwa na Allah kwenye hii ardhi, sisi wanadamu kwetu ni halali, isipokuwa kile ambacho imeteremka sheria, iwe ni aya au hadithi, kitu kile kimefanya nini? Kimeharamishwa. Ikiwa kimeharamishwa, hiyo ni dalili ya kuzuia hicho kitu kwako ni haramu. Lakini ikiwa hakuna dalili ya kuonyesha hicho kitu ni haramu, swaga kula, tatizo liko wapi? Mimi naweza kutoa mfano wa mdudu mmoja anaitwa mburukenge. Mnamjua mburukenge? Kwa lugha ya Kiarabu tunamuita dabbun, dabbun. Wengine wanamuita yuru. Sawa? Huyo mdudu anafanana copyright na mamba. Waswahili wanamsemo, wanasema kwenye msafara wa mamba hata mburukenge wamo. Tuelewana vizuri eh? Huyo mburukenge hana tofauti na yule mamba. Sawa Sheikh? Je, yule mburukenge ni halali au ni haramu? Sinauliza. Mburukenge ni halali au ni haramu? Ni halali. Vizuri. Kwa nini ni halali? Asli ya kila kitu ni halali, isipokuwa kile kitu ambacho kimekuja dalili ya kukiharamisha kile kitu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alitembea sehemu fulani hiyo. Alipokuwa ametembea kwenye hiyo sehemu akaona watu, sawa Sheikh, wale ambao kwamba aliwatembelea wamebanika nyama ya mburukenge, anamwaga mafuta pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaribishwa nyama ya mburukenge. Je, Mtume alimuharamisha mburukenge? Hapana. Mtume alitoa jawabu akasema, huyu mdudu kwenye ardhi yetu hakuna. Kwa maana hiyo, kama kwenye ardhi yao hakuna, yeye hawezi kumla, anahofia kwa sababu huenda itakuwa ndio mara yake ya kwanza kumla huyo mdudu, akamletea pengine madhara kwenye nini? Kwenye tumbo. Lakini hakuwakataza wale wenyeji ambao ni Waislamu kula ni yule mburukenge. Halo jamaa, tuelewana vizuri lakini eh? Hata huyu punda huyu ambaye alikuwa anafugwa kwenye majumba, awali alikuwa ni halali, watu walikuwa wanakula punda, lakini baadaye ikaja dalili na hadithi iliyoharamisha ndiyo hadithi ambayo imeharamisha mutaa, ndoa ambayo kwamba ni ya Mashia. Tunaijua ndoa ya Mashia, ndoa ya mkataba. Yaani mtu unapangana na yule unayemuoa, unamwambia bwana, mimi nitakuoa kwa muda wa mwezi mmoja. After one month mimi na wewe habari yetu imeisha.
Hiyo inaitwa ndoa ya nini? Ya mutaa. Kisha wakavuka mipaka wakasema, man lam yatamata jaa yauma alqiyamati wa huwa ajda, yule ambaye hatoa hii ndoa ya mutaa atakuja siku ya kiyama amekatwa pua. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa iliteremka au tuweza kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuharamisha punda ndipo alipoharamisha mutaa, alipoharamisha mutaa ndipo alipoharamisha huyu punda. Huyu punda ambaye tunamfuga na kutubebea mizigo sasa hivi ni haramu, hufai kumla. Lakini awali kabla ya Mtume hajakataza, watu walikuwa wakifanya nini? Watu walikuwa wakila. Kwa hiyo ukiangalia aya ya Mwenyezi Mungu imekusanya kila kitu, imejumuisha kila kitu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba amewaumbia kwa ajili yenu vilivyomo katika ardhi vyote kwa ujumla ni halali. Kwa hiyo ikiwa imekuja hadithi, imekuja aya, kimeharamishwa, watakiwa ufanye nini? Uachane nacho. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 29. Thania, tunaangalia mwongozo wa pili kwenye dalili, istishabul asli. Tunaangalia dalili ya pili ya kwamba ni kuhifadhiwa katika uasilia wake. Ni vipi? Fal aslu at-taharatu, asli ya kila kitu ni tahara, kinafaa. Asli ya kila kitu ni tahara, kinafanya nini? Kinafaa kutumika. Walam yatarajahi tanjisu fihi, na wala haijakuwepo ndani yake kuonyesha hicho kitu kina najisi. Kama mfano wa lile vazi la yule ambaye kwamba amelivaa Myahudi, Mnasara, yule ambaye si Muislamu, la chini. Sijui kama tuelewana vizuri. Lile vazi asli ya kulivaa ni nini? Si ni halali. Je, umethibitisha ya kwamba lile vazi lina najisi? Haujathibitisha. Kuto kuthibitisha kwako kama halina najisi, ina maana unafaa kufanya nini? Kulitumia. Kwa nini nasema hivyo? Fala yathbutu bishaki, hauwezi kuthibitisha kitu kwa kupitia shaka. Hauwezi kuthibitisha kitu kwa kupitia nini? Shaka. Ina maana yakini ndio inathibitisha ile nini? Shaka. Lakini shaka haithibitishi nini? Yakini. Mimi nilitoa mfano hapa, unaswali salatu dhuhuri au al-asri, haujui umefika rakaa ya ngapi, waambiwa ujenge yakini ya kwamba mimi nimefika rakaa fulani. Sio watu elewana vizuri hapo? Useme hapana, hii ni rakaa ya tatu. Ukishajenga yakini rakaa ya tatu, habari imeisha. Lakini ukishakuwa na shaka tu ya kwamba hii ya tatu ama ya pili, itakulazimu uthibitishe, sawa, uiondoe ile shaka kwa kupitia yakini, ambapo ndio pale utakuja mwisho kabisa, kabla hujatoa salamu unakwenda sujudu sahwi. Kwa nini sujudu sahwi? Inakava ile shaka yako iliyokuwepo awali. Lakini lau kama ungejenga yakini hii rakaa ya tatu, isingekulazimu wewe kusujudu sujudu asahwi. Lakini kwa kujenga shaka, hujui ya tatu ya pili, lazima sasa ukave ile shaka yako kwa kusujudu sujudu asahwi. Mmenielewa vizuri? Lakini kwa hiyo nguo ya yule ambaye kwamba si Muislamu ya chini, wewe ndio una shaka ya kwamba huenda ikawa imenajisika, huenda alitumia, sawa bwana, hii nguo alikojoa, hakujitaharisha, ikawa matone yameingia. Sasa huo ni wasiwasi wako wewe mwenyewe binafsi, lakini moja kwa moja ile nguo inafanya nini? Inafaa kuswalia. Ndio hapa anasema ashbaha ma nasajahu al-kuffar, hii imefanana na ile nguo iliyoshonwa na asiyekuwa Muislamu. Nguo iliyoshonwa na asiyekuwa Muislamu kwako ni halali kuitumia, usijipe matatizo bana. Kuna baadhi ya sisi Waislamu tuna mitihani. Kuna mwingine hanunui bidhaa isipokuwa kwenye duka la Muislamu.
Yaani yeye kununua bidhaa kwenye duka la asiyokuwa Muislamu anahisi nini? Anahisi tabu shekhe. Tena mwingine anakuja kabisa na ile kasumba ya kwamba nataka kumpromote Muislamu mwenzangu bwana. Anakwenda kwa Muislamu mwenzake ndo ananunua, anapita duka la yule ambaye kwamba si Muislamu, anakwenda mbele kule, anakwenda kununua duka la Muislamu, anaacha la yule ambaye sio Muislamu. Wewe una akili kweli? Kama lau Mtume na masahaba wangekuwa wanaishi hivi, tungepata sisi kweli watu katika Uislamu? Tungepata watu kweli katika Uislamu? Mwenyezi Mungu anasema nini? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Sijui kama tuelewana vizuri. Allah hatukatazi kuwa pamoja na wale ambao hawajaamua kuupiga vita Uislamu, hawajaamua kututoa kwenye majumba yetu, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Miongoni mwa wema ni huo, kaweka duka lake pale, si Muislamu, lipo karibu na nyumbani kwako, kanunue, shida iko wapi? Na kama haujui ule ukaribu unaoleta pale na kumuonyesha Uislamu ni hivi, huenda ikawa unamtia nini nguvu na ile nia ya kuja karibu na Uislamu. Tumeelewana vyema ya jamaa? Naam. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 1 ukurasa wa 81. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 62.